Vyombo vyetu makini, polisi wameshamkamata, yupo ndani mpaka sasa, ana siku ya tatu, na kwa vile amechelewesha ujenzi wa soko lile bila sababu, tunamshikilia ndani kwa masharti ya kwamba mawili, ana supply vifaa vyote tunamwachia, anatoa pesa iliyobaki tunamwachia. Hili sharti alipewa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii ameendelea kutekeleza kwa kusuasua. Sisi tutamwachia atakapokamilisha moja kati ya masharti haya. Ameanza kusupply vifaa lakini sio kwa spidi tunayoitaka. Kwa hiyo tunaendelea kumshikilia mpaka atakapokamilisha, ili na sisi soko lile likamilike kwa muda unaotakiwa, liweze kuwahudumia Watanzania. Hatuwezi kusimamisha au kukwamishwa, kukubali kukwamishwa na mtu mmoja. Kwa hiyo hili napenda nitoe taarifa hiyo, na hiyo ndio hatua tuliyofikia. Vifaa vinaletwa site, lakini mpaka akamilishe ndio tutamwachia. Na nitoe wito kwa wazabuni wote wengine ambao wamepewa tenda sehemu mbalimbali za mkoa wa Songwe, huu ndio utakao kuwa mtindo sasa. Atakayechelewesha kuleta vifaa au kukamilisha kazi wakati pengine ameshalipwa au kukiuka utaratibu wa mkataba tutakaokuwa tumewekeana naye, basi tutauvunja ule mkataba na masharti ya kuvunja mkataba yatazingatiwa.